Clouds Media imefika eneo la tukio ambalo watoto hao wamekutwa wakiwa wamefariki, ambapo baba mzazi wa Maria Lyala anaelezea chanzo cha tukio hilo, huku uongozi wa kijiji ukibainisha madhara yatokanayo na mto huo.
Saa 8 nilipokuwa nimetoka shambani kufika nyumbani nilimkuta mama yake, nikamuuliza mtoto ameenda wapi? Akasema alikuwepo hapa hapa wakati napika, ameenda kucheza na wenzake. Nikasema aha. Mimi sikuwa na hayo, nikajua labda mtoto yuko kucheza na wenzake. Nikaondoka, nikafika mbele pale, lakini bado nilivyoona wingu la mvua linakuja, nikaona nifike nyumbani kwanza. Kufika bado nikakuta hajafika. Ndio nikaanza kumuulizia mama kwamba mama, vipi, mbona hajafika? Umesema huko kucheza na wenzake, yuko wapi? Wako wapi kucheza? Nikasema basi kwa kuwa unapika, ngoja mimi nipate kuzunguka kwa majirani. Ndio hapo nikawa nimeanza kuzunguka, nikawa naona tu wenzake, mwenyewe simuoni. Kwa hiyo baada ya kufuata maelekezo, ni kweli tukawa watu wa Mungu wanaingia kuwatafuta, wakawakuta mtoni wamedumbukia.
Lakini kwa tukio la watoto ni mara ya kwanza, lakini kwa watu wazima ni tukio la karibu 10 au 15 kutokea.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi ACACP Augustino Senga amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo.
Watoto hawa waliripotiwa kutoweka nyumbani jana tarehe 31 majira ya saa 1 na taarifa zao zikatolewa kituo cha polisi Mlowo. Juhudi za kuendelea kuwatafuta watoto hao ziliendelea hadi leo asubuhi ambapo miili yao ilionekana ikielea katika mto huo. Chanzo ni kwamba watoto hawa hawakuwa na uangalizi wa mtu yeyote wakati wanacheza kwenye mvua na karibu na pembezoni mwa huo mto bila uangalizi wa watu wazima. Hivyo maji akawashinda na kuwasomba na hatimaye umauti ukawa umewakuta na kugundulika hii leo.
Aida Matthew, Clouds, Songwe.